Maeneo haya kumekuwa na watazamaji wengi wa mpira kupitia channel za Azam TV, na nikaona kwa sababu wamekuwa wakihangaika sana sehemu za kutazama mpira kwamba nijenge eneo hili ambalo pia nimeona limekuwa dogo kutokana na namna ambavyo watu wamekuwa na mwitiko. Wamekuwa wakikaa maeneo wanaita kibanda umiza. Sasa mpira wa miguu ni burudani, watu wakae wafurahi. Sasa hii Bwire Arena sio kibanda umiza, ni kibanda starehe. Kama ambavyo unaona iko vizuri. Kwa hiyo leo tulikuwa tunafanya uzinduzi rasmi wa banda hili kwa maana ya kukabidhiwa katika mikono ya Mungu. Sisi ni watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaamini katika Mungu kwamba kila kinachofanyika hapa kiwe na usimamizi wa Mungu. Kwa hiyo ili watu wanapokuwa wanatazama mpira wajue kabisa kwamba kuna Mungu ndiye anayewezesha haya yote, na wakiwa hapa basi wawe salama kwa ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo viongozi wangu wa kanisa, askofu, katibu wa jimbo amefanya uzinduzi wa banda hili ili lianze kutumika likiwa limeanza na Mungu.
Kwa hiyo kama muumini tumejaribu kusisitiza hili ya kwamba muumini anapokuwa na eneo lake la kazi, la biashara, ni vyema akamtanguliza Mungu katika vyote anavyovifanya. Na tunavyojua kwamba Mungu ndiye msimamizi na muongozaji wa maisha yetu na shughuli zetu, basi biashara zetu, kazi zetu, maisha yetu, familia yetu, tukizikabidhi kwa Mungu ni salama na ni bora kuliko namna nyingine yoyote ile.
Kwa kituo hiki alichotuambia na eneo lake kwa ajili ya kufanya moja mbili tatu, kama viongozi wake tumekuja kumuombea ili Mungu aendelee kumpatia busara na hekima. Na hata katika jamii yote wanaosikiza kipindi hiki tunawatia moyo, pamoja na mambo yote ambayo yanaweza kuonekana yanapendeza katika ulimwengu huu, wasahau kwamba yuko Mungu wa mbinguni anayefanikisha na anayeweza mambo haya kuyafanya yakatokea.